Fanya hivi. Unaweka grains hapo, alafu unazungusha, unga unatokea huko.
Oh, aha. Eh.
Tena sasa kitambo upate unga kulisha watu watano hapo.
Yeah. Na lazima pia hiyo mahindi ukuwe kwanza umeiweka ina joto. Juu mahindi yenye ni cold haiwezi.
Haiwezi.
Mm.
So kwa hiyo wakati wa kwa mtambo.
Unazungusha na mkono.
Yeah, kwa mkono.
Eh, inazungushwanga na mkono.
Hii alafu hii ni yeah.
Hii inaweza zunguka hii.
Kuna kitu anaweka ndani hapo.
Kuna kijiti kingine cha katikati na saa
Inawekwaga hapa hivi.
yeah.
Alafu ndo sasa inakuwa inazungusha hivi.
Mzito yenyewe.
Maanake ni nguvu unatumia.
Kuna unaweza kuwa kama ni village gani hapa tu karibu hizi area za Mombasa bado wanatumia.
Wanatumia, yes.
Hadi wamejikenda bado utakuta na hapo.
Mm.
So hii ilikuwa ni exhibition ya Indian and the Great Wall. Alafu hizi ndio British cannon hizi. Ukiangalia hizi zina crown lakini zile zingine hazina.
Ah.
Hii hapa juu. Unaona? Ziko na ile crown ya king hii.
Mm.
So hizi ni British cannon.
Mm.
Alafu hizi zilikuwa short and thick. Yaani zilikuwa na range pia ilikuwa mbali. Hizi zilikuwa zinarusha 300 meters lakini zile zinarusha 200 na 150.
Eh. Oh.
Amejifunga kale na kilemba kawaida lakini
Yeah.
Mpaka saizi wengine wanafunga tu hiyo style.
Yeah. Sini hiyo sini culture ile. Culture haiwezi change. Yeah. So hii inakuanga the Baluchi Gallery lakini saizi imefungwa, iko under renovation. Ndio maana hatuingii. Kama umetembea Fort tena unajua hapa tunaingia ndani. Alafu hapa tuko na nanga. These are the anchors, the previously used anchors before the coming of the iron. Unaona? Zile meli ambazo za kitambo hizi ndio zilikuwa zinatumia kama nanga, inafungiwa kamba, inaangushwa kwenye maji. Hiyo meli haiwezi songa na waves. Unaona?
Kubwa hii.
Yeah. So hii ni coral stone, unaweza inua.
ah ah.
Yeah. Utajaribu kuinua yote, hata hiyo.
Hapana. Haya hapana. Haisongi.
Hiyo jiwe isonge hapo.
Haisongi.
Hata kutingika, achana na kusonga.
Haitingiki hiyo. Alafu hizo zinaitwa tombstones. Yeah, for the Arabs mostly. Yeah, so this is what they used to mark the grave.
Oh.
Yeah. So hizi ni the two zimeokotwa around Mombasa. Alafu lastly hiyo inaitwa vigango. This is from the Mijikenda tribe. Hii yenye imesimama hii mbao. Yeah, so this is what they used to do the ritual passage ile after death. So this is what they used to connect you with the spiritual world. Yeah. So this after you have died, you know they believe there is life after death. Yeah, and if your grandfather alikuwa anakusumbua ile ati anakuvisit usiku, hapa ndio ulikuwa unakuja kuconsole. Yeah. Believes.
Kaeni nayo hapo.
Yeah. Yeah. So your administration office hiyo. Hii ndio the Portuguese chapel hapa hivi. Yeah, so this is where the Portuguese used to pray during their stay around here. Yeah. And then later it was abandoned by the Arabs. Remember, they were Islam, so they used to pray at the mosque. Yeah, and then we have the barracks right there. At that leg, that is the left leg where it was the graveyard. But like saizi ni ofisi za museums. Sawa sawa. Safari bado tuendelee.
Ah, nafikiri tutamaliza.
Hatujaingia ule mguu na mkono.
Twende. Kuiogopea. Sasa tunaiogopea.
Kwa chapel hiyo ni Portuguese. Najua ita so hii ndio sister ni 50 76 water storage. So the Portuguese, when they came here, were realized fresh water. So from the roofs of this fort. So they used to store fresh water here. But when the Arabs came, they believed that the Portuguese had poisoned the water.
Oh.
Yeah. So they did not use it. So that's why they dug a well. And the well came out with salty water.
Haya, hapa ni baharini lazima.
Yeah. Yeah. So hadi pitia hapa hivi naonyeshe choo hapa hivi. Yeah. So hii maji waliitumia kuosha the slaves before wawauze. Yeah. Na pia slaves walikuwa wanakunywa hayo maji. So ni advantage. Yeah.
Sasa mnawachukua wenyeji mnawauza.
Yeah. Yeah.
Watu wapo na
So hii ndio ilikuwa choo hapa hivi. Yeah. Portuguese toilet hii. Naiona. So niliwaambia maji around the ocean. But so ukishafanya shughuli yako hapa hivi Waves zinakuja zinaosha. So ilikuwa ni instant flush.
Ilikuwa nzuri.
Yeah, hakuna kushinda ukiongoja. Alafu ina mlango, hii ni military base. Anything can happen anytime. So uko already set. Unaona?
Sasa mnawachukua wenyeji mnawauza.
Yeah. Yeah.
Watu wako na
So hii ndio ilikuwa choo hapa hivi. Yeah. Portuguese toilet hii. Naiona. So niliwaambia maji around the ocean. But so ukishafanya shughuli yako hapa hivi, waves zinakuja zinaosha. So ilikuwa ni instant flush.
ilikuwa nzuri.
Yeah, hakuna kushinda ukiongoja. Alafu ina mlango, hii ni military base. Anything can happen anytime. So uko already set. Unaona? Vita ikitokea unaingia kwenye kazi.
Unaingia.
Hakuna story ati hey, wacha niendee bunduki nini, wacha nifungue mlango. Naona. So zilikuwa hapa hivyo kwenda hadi huko nyuma pia. Yeah. Hiyo pia, alafu ndo hizo zingine hapo hivi. Yeah.
Sasa unapanda
Oh, hizo zote zilikuwa ni choo.
Choo hii area hii section. Yeah. Umeona ule wakati haikuwa that easy. Yeah. And then hapa kuna mwili uliopatikana hapa 1990. Yeah. So hii ni mwili inasemekana kuwa one of the Portuguese. Yeah, so it was found here in 1990 by a local worker. Akifagia tu akaokota ring. Yeah. Then akakuja kuchimbua akakuta ni kaburi. So huyu mtu alikuwa amezikwa only 1 feet. Na unajua mtu anafaa kuzikwa 6 feet.
6 7.
Yeah, unaona. So and then after the archaeologist took back wali carry out the research, wali find out that huyu mtu alikuwa uhai 15th century. 15th century ni ile wakati wa Portuguese. Then so they concluded that this person alizikwa haraka haraka because they were in a hurry, ndio walikuwa wanafukuzwa huku na the Arabs. Unaona? So hakupata ile necessary time ya kumfanyia mazishi ya kawaida, wamzike 6 feet. Yeah.
So hao ndio walikuja wakamzika hapa sasa.
Yeah, walimzika tu hapa hivi. So more research pia ikiwa carried on, wanasema ni mwanamke. And the reason is because hii ndio ilikuwa Portuguese hospital. Na unajua kwa hospitali ni nuns wanafanyanga kazi. So ndio pia hawakumzika pale kwa graveyard ya soldiers. Unaona? So walimweka kando pia. Yeah, so yeah.
hivi ndio mtu anabakianga. Oh, hiyo
Yeah, hii ni maonyesho tu. Yeah, the original one iko chini yake. So saizi tunaingia ile ilikuwa said to be the Portuguese hospital but later renovated ikawa the Omani House. Hiyo yenye unaona pale ile ni bone ya whale. Nyangumi ule.
Nyangumi wa baharini.
Yeah, wa baharini. Rain water to the ocean. Yeah, na juu whale ni wa deep sea, so alishindwa kuswim back because hii ni shallow waters. Na pia alikuwa mtoto, so ndio alikuwa na train kuswim. Unaona? So wajua tu samaki akipatikana mambo ikafanyika. So mifupa ilipobaki museum ikaikausha hapa ikaileta June 1992. Unaiona? So hiyo ni nyangumi mzima, hiyo ndio kichwa, hii ni mwili huko kubwa zaidi. Unaweza keti hapo, lakini bado ujue tunaingia hapa Omani House.
ndio.
Yeah.
Yeah, this place is so big.
Na ni 2.5 acres. Si kubwa sana. Naona humpback whale.
Na ndio picha yake hiyo.
Yeah, ndio hizo picha zake sasa. Na ujue huyo ni humpback whale. Sasa kuna blue whale ule mkubwa, the largest. Bahari ni 3/4 of the world. Kumbuka si tunaishi only 1/4. So just guess kama dunia tunaonanga mambo mengi kwa dunia, kwa ardhi na majini iko na nini. Yeah. Unaona? Sasa tuingieni Omani House sasa. Weekends mostly. Yeah, kuna kuanga na show ndio unaona hadi kuna lights huko chini pia. Yeah. Na pia in case mko na event ama harusi mnaweza kuja mhost hapa hivi the grounds, yeah. Yep.
Ah, mimi sipandi.
Mbona? Tuko na ile boat ya Arabs. Hii ni ile ya upepo hii. Unaona? Yeah.
Hizo ndo zilikuwa zinachukua around 6 months.
Yeah. So hii uvuvi hapa around na pia utu short distance utu. Yeah. Juu hii pia ni yani hapa tu mko tu kwa watu wawili ama watatu. Kienda sana.
Then sasa tunaingia nyumba ya Kiomani sasa. Yeah. So hapa ndani tutaweza kuona picha zao za wale sultans, tutaona pesa zao. Tukianzia hapa hivi tuko na currencies na pia stamps. Nakumbuka zile stamp za kitambo za barua meme. Ndio ile wakati ilikuwa ni letters zile.
Mm. Yeah.
Yeah. Ndio hizo hapo hivyo. Hizo ni writings na pia agreements za wale Waarabu. Alafu hapa tuko na the other weapons pale. Alafu hapa tuko na sultan sasa, they are leaders hapa hivi. Yeah. Naanzia huu mwisho huu. Yeah, kishuka hivyo. Naona hapa chini, alafu wale wa mwisho ndio wale huko juu. Upande huu sasa tuko na spices hapa nyuma.
Oh.
Yeah. Hizo ni spices, alafu ndio ile map ya trading sasa. So the Arabs walikuwa na control up around Mombasa, Comoros, hiyo Mozambique hadi Mogadishu. Hiyo ndio ilikuwa area yao. Unaona?
Mm.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa the trading, na Zanzibar ndio inasemekana ilikuwa kama headquarter ile. Unaona? Yeah.
Hizi spices ni za kawaida ama?
Spices, yeah. Za kawaida hizi. Yeah.
Oh, mdalasini hizo zingine.
Yeah. Pilipili manga hii, black pepper, tende huko, ni ubani.
Mm. Oh yeah.
Yeah. Alafu kumbuka pia walikuwa wanafanya ivory trade ile.
Mm-hmm.
So hii ni pembe ya ndovu hii.
Mm.
Alafu pale juu ile ni Korani.
Mm-hmm.
Yeah. Umeona Zanzibar huko.
Oh.
Mchoro wa Zanzibar. Yeah. And then hapa hivi sasa tuko na outfits zao sasa. So hivi ndio Arabic man yuavaa, alafu hivyo ndio wanawake wanavaa. So hapa hivi tuko na ladies side. Yep. And then on this side huu ndio Arabic man. Yeah. And then the next room sasa ni the modern Arabs with the current world sasa.
Mm.
So how they have interacted with the other world. Yeah. The forts, other forts zenye zinafanana na hii kasri.
Mm.
Yeah. The ones that have been built after the FortJesus. Ziona pale hivyo. Most of their activities, their advancement. Yeah. And then lastly sasa hii ni the United Arab sasa with the world. Yeah, tunaendelea hapa nje sasa. Hapa hivi utaiona balcony na pia vile soldiers, ule mlinzi alikuwa anapolea hapa nje. Yes. So hapa ndio ilikuwa balcony ya Sultans pale. Pale mwisho ukiangalia kuna the watch tower ikiwa na security guard.
Mm.
Yeah, so usione fort hivi hivi, hadi usiku kuna lindwa pia.
Hadi usiku kuna
Umeona guard pale hivyo. Yep.
Mm.
Alafu hii ndio cannon yenye the Arabs walijaribu kutengeneza yao lakini haikufanya. Yeah, so hii ni prototype pekee.
Oh.
So it didn't work. So waliendelea kutumia zile za Portuguese. Yep. Naona. Yeah. So hizo ni the other forts bado related to the FortJesus. Yeah. And then hapa tuko na choo pia Kiomani ile. Yeah.
Zote zilikuwa zina flash.
Huko nje kwa ile maji yenye ilikuwa inaletwa na ocean ile.
Oh, a boat.
Oman House.
Yeah. Sasa ukiangalia hivi utaona the old town sasa ndio hii. Yeah.
Unajua picha ya joto.
Yeah. Yeah. Si hizi unaziona sasa, hizi ni Portuguese cannon hizi. Yeah.
Example ingine. Piga ingine.
Yeah, unaona cannon ball hapo mbele.
Oh.
Hiyo ndio cannon ball.
Walikuwa wanatumia chuma tu.
Chuma pia. Alafu gunpowder. So hii ndio inatoka hapa hivi. So hii ndio the original cannon ball hapa hivi. 15 kg.
15 kg.
Kg, yeah. So walikuwa wanaweka gunpowder huko nyuma. Wakiwasha gunpowder unajua ni explosive. So itakutana na hii juu ishawekwa. So inairusha sasa. So hii ndio ilikuwa hii iko ina explode. Ilikuwa ni ya kubomoa tu.
Ni kubomoa.
So inabomoa the ship na inabomoa pia nyumba. Juu nyumba zilikuwa zimetengenezwa na pillars ile wakati. Yeah. Then lastly hapa ndo gunpowder house sasa. Hapa ndio walikuwa wanaweka gunpowder ule wakati. Yeah. So tutapanda tu hadi juu. Yeah, so hii ndio gunpowder room hapa hivi. Hii na hii pia hapa mbele. Yeah. Yeah. Lakini hii gunpowder hii imefanyiwa renovation huku juu. Juu kuna wakati mmoja one of the Portuguese soldiers alikuwa ametengeneza deal na the Arabs, wale Omani Arabs, ili awaonyeshe huku the military base vile inakaa. So after amewaleta hapa ndani yeye na Waarabu wake marafiki, akarealize that ni kama amekuwa traitor kwa wale the other army. So waliwasha kiberiti wakiwa huku ndani, wakalipuka wote. So ilibomoka kwenda juu.
Oh.
Oh. So yeah.
Hey.
So he realized that ni kama sasa captain angekuwa na wazimu na yeye sasa.
Angekuwa na wazimu na angekuwa tortured vibaya.
Yeah. So tortured vibaya. So akaona haina haja, heri ajitoe tu hanga mbele.
Bora nilikuwa.
Yeah. Unaona sasa alisaidia juu hakuna information iliondoka. Yeah. Yeah. Aiona. Alafu pale hivyo ndio inasemekana ilikuwa sheria law, hapo ndio ilikuwa koti pale juu. Aiona. Yeah. Then sasa ile ndio old town huko mbele. So old port ilikuwa inaenda hivyo, wanaingilia pale hivyo. Yeah. Yeah. So tutashukia tu hapa hivi.
When you are here, you see the other side. However, we won't go up the steps again.
Yeah.
There is a shorter route.
So hii ndio ilikuwa koti pale mbele sasa.
Go down.
Yeah. So hapa ndio walikuwa wanafanyia ile sheria law ile wakati. Yeah. Alafu hii ndio entrance. So hapa chini entrance yenye imekuja nayo iko hapa chini. Yeah. Yeah. So unaipata sasa. Yeah. So si tunaweza endea hapa hivi tutokee ule upande mwingine sasa. Yeah. So koti, lakini Portuguese hapa hawakuitumia ikiwa koti, waliitumia tu kama watchtower kama zile zingine. Yeah. So So hii and then hapa ndio warden. Sasa hizi ndio zilikuwa rooms za warden wakati wa British. Wale warden wahitaji wale officers wa jela wale. So natumai tukiwa tumefika hapa tushaingia kona zote za Fort Jesus.